Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel. Kuna vitu vitatu muhimu ambavyo vikishapita haviwezi kurudi nyuma. Huna budi kuwa makini na vitu hivyo. Huna budi kuvitumia kwa usahihi vitu hivyo. Mara vinapotokea au unapokuwa navyo, vitumie kwa usahihi. Usivitumie kwa mambo yasiyokuwa na manufaa. Kitu cha kwanza, muda. Muda huwa haujirudii. Muda ukishapita umepita. Muda ukishapita, yani umepita, hautarudi tena kamwe. Tumia muda wako vizuri. Tumia muda wako kwa mambo yenye manufaa. Usitumie muda wako kwa mambo yasiyokuwa na faida. Kumbuka, hata sekunde moja ukipoteza, haitakaa irudi nyume. Haitakaa irudi nyuma. Siku zinazidi kusonga mbele. Siku iliyopita hautakutana nayo tena mpaka unaingia kaburini. So, muda ni mali. Jali sana muda wako. Muda ndio kitu muhimu katika mafanikio. Kitu cha pili, maneno. Maneno unapoyatamka hayawezi kujirudia. Neno ukishalitamka, hutaweza kulitamka tena neno hilo kama ulivyolitamka. So kuwa makini, chunga kila neno unalotamka. Huenda hilo neno unalotamka likaleta matatizo makubwa kwako au likaleta faida kubwa kwako. Linaweza kuleta migogoro, likaleta migongano. Chunga sana. Tumia maneno yako vizuri. Usitamke tamke hovyo. Neno likishatoka kulirudisha kinywani haiwezekani. Tatu, fursa. Fursa inapokuja hakikisha unaitumia vizuri. Fursa ikija mara moja haitajirudia tena. Na hata kama fursa itakuja, haitakuja kama ilivyokuja mwanzoni. So fursa inapokuja, hakikisha unaitumia kwa umakini. Hakikisha unaitumia kwa faida. Usitumie fursa bila manufaa. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda.